Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Njugush alikuwa maside za Australia, si ndio? So vile Njugush aliperform, kuna vile performance haikuenda vizuri, so raya hazikucheka. But hii story ya Njugush na story ya Jua Kali akibonga juu ya stand up comedy, tuta have like a whole special. Tutabonga na hii raya isiyo ya kawaida, tutabonga juu ya stand up comedy, hiyo itakuwa kwa Patreon.
Mhm.
But leo nataka tu tubonge juu ya maisha ya msanii jo, yeah? Mr. Rapture, cause mi kuna story nishaiambiaga raya jo, lakini I think nishaipatiana hii story tukiwa na Zax, sijaipatiana tukiwa na nyinyi.
Yeah.
Mhm.
Lakini let me take you back, you guy.
Mm.
Nikiwa kijana barubaru na sikuwa part of the group, you guy.
Mm. Mm.
Kuna siku jo tushakuwa invited jo, tukaenda Kisumu kwa na DJ beste yetu, DJ anaitwa DJ Fisher. So ilikuwa mimi na beste yangu jo from the land of South Sudan, raya najiita jo Muki Garang, yeah.
Mm. Mm. Yeah, the Mabior.
Mm.
Alafu kuna best yangu anaitwa Difre, yule mse tulifanya naye itakuwaje itakuwaje, you guy, tushaishia jo.
Mm. Mm. Eh.
So tukafika Kisumu, tukuwa tumeenda tu kushoot video, kwa tumedu ngoma inaitwa Jarosa.
Mm. Mm.
Alafu si kama a group tuko tunajiita Joka Jok, the original Luos, you guy.
Yeah.
Yes, see, we are the ones who immigrated.
Eh. Yeah.
Yeah, you guy.
Lakini poverty ilikuwa imewatandika.
Yeah. Yeah, skia.
Kisapere joka ni minyoo.
Yeah, oh, okay. Yeah. Saa skia jo, tushaenda Kisumu, I think tukashoot video during the day, eh?
Eh.
Then at night tukaamua like since tumeshoot video, 'cause tulishoot video Ugenya, the land of Orengo, yeah, Ugunja.
Mm. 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 Yeah.
You get, tushatoka Ugunja tumeingia Kisumu City. Na Kamlami alikuwa na nini yake fulani, Suzuki yake fulani.
Mm.
Tukafika huko, alafu kwa kuna event fulani ile juani headline, wacha tuishie. So si tushaishia tu kuchill, tunataka kuwatch jua tunini kidogo, alafu tuende tulale.
Mm.
Mlami ashaenda huko akabonga na maorganizer, akaambia jo niko na raya tatu hatari kwa microphone, inaita Joka Jok.
Mm. Mm. Hatari. Eh, Wu-Tang.
Yeah, wacha wakuja wawakilishe kwa microphone. Alafu unajua ukiwa mtoi, like young dude, you just want to represent, you guy go like iko nene jo.
Mm. Mm. Mm.
So you guy tushapatiwa stage, tuka like sasa so MC alikuwa mpaka nini, alikuwa mpaka anabonga na kijaka, koro kawuono kaka uneno ni wadwa chako so tunataka kuanzisha show, wadwa chako so koro wan gi jo Nairobi moko kae, tuko na watu wa Nairobi hapa miluongo ni Joka Jok.
Mm. Eh.
Sikia, wanaitwa Joka Jok.
Eh.
You get koko backstage, tushapatiwa mic si watatu, tuko yo, ikiwa nacheza ikiwa mnafanya nicheki kabla nimalize hii story.
You remember? Yeah. Eh.
Tulieni.
Okay.
So tuko backstage, tuko ba yo yo, you guy, hata kabla tuingie kwa stage sikia buu, raya hajatuona, kera sijatuona, zishaanza kubuu.
Ulikuwa zile design za jua watu.
Yeah.
That
Yeah, you guy, wacha jo. So tushaingia kwa stage, tuna rap jo, tuko pale yo yo, hata kabla tuanze kurap nisikia raya fulani kwa yo marchia.
Aha.
Okay, years later I can laugh about this shit. Yo Archias ni yo ya mavi jo, you get. Tukaendelea kurap hapo.
Eh.
Raya ilianza sasa, tokeni kwa stage, mmeanza kunikasirisha. Tumekuja kuona Jua Kali. You guy. Vile Raeli anza, mimi nitarusha hii chupa. You guy, tulitoka kwa hiyo stage.
Mm. Actually ninyi mlikuwa mnakaa raya za Jua Kali you guys.
Sichezee msanii. Si ndio alikuwa hiyo Raeli kaili tuambia acheni Jua Kali muende, acheni usanii muende Jua Kali, you guy.
Eh.
Jo. Izani jo nimeenda nikicheka jo.
Eh.
That time the tears that came out of my eyes were tears of pain. Right now I can laugh about that shit. So hiyo kitu ilinifundisha so dharau sana wasanii, But hatujui kile wasanii wame go through, because I think every artist worth his salt has gone through an experience so bad that hawezi sahau.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Mi ya Kisumu sijaisahau jo.
Mm.
We are joka joke, you get, we are home, you get.
Mm.
Unajua at least ningefukuziwa Central, nikuwe, toa hiyo jiga ya Raila kwa stage, ningekuwa like, at least naelewa, you get.
Mm.
You guys jo may take it back home jo.
Mm. Hata even the name.
Yeah. Yeah, jo.
Mm.
You guys, alafu baadaye jo, Ile raya moja ile hata watu wajui ni joka joka, inaitwa Paul Nunda jo.
Mm.
Watu igema ngoza zilirushwa hata kwa stage jo. Nacheza jo. Sijaisahau hiyo siku jo. So kabla tusikie raya sio ya kawaida, any experience ushaikuwa around maybe an upcoming artist ama wewe mwenyewe?
Sema mi nishaitry ku MC.
Yeah.
Kuna best yangu alienda akapatia na jina yangu kama Fisha, umemuita Fisha.
Yeah.
Nadungiwa na jamaa msudi fulani. Anaitwa Black Pepper. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Black Pepper. Hiyo time I think walikuwa na get hizi doza. I don't know where they're getting their money. But yeye alikuwa na poetry night yake. Ilikuwa inaitwa Hongs. Hongs Place ilikuwa almost ni karibu before Adlife Plaza next, before ufike Yaya.
Yeah.
So on a certain Sunday niko pale. Sijui nini nafaa kufanya. Nikaambiwa, behold the MC for today. Ati nilikuwa ni MC ya poetry night jo.
Yeah, oh.
Maze.
Na huko wameambiwa.
Mimi sikuwa nimeambiwa.
So karushwa into the
Yeah, nilikuwa nimeambiwa ati kamini my nini, my event, come support. Hiyo time nilikuwa nafanya event za rock. Nilikuwa zishaanza ku make a lot of noise cause rather than the music.
Yeah.
So akakama akacheki what you are doing. Akasema, you guys, you are appealing na nini. Kumbe beshte yangu ashaenda aka make deal na yeye ashakuwa agent na amenitafutia gig.
Yeah.
So you guy pale 6 nashangaa kwa nini ana insist tufike in time you guy. Nimeenda pale, nini nini nini, you guy kufika pale nikadungwa list jo. Ati ndio wase tuko nao inafaa kuisha tena. Wewe. You guy nilishika mic.
Una tetni.
Kaka niwaambie nini? Habari zenu.
Yeah.
Habari zenu tena.
Yeah. Zile za Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. You get.
You guys are supposed to be I'm supposed to be comic, sijui nini.
Yeah.
You guy nilisweat pale.
Yeah, ilikuwa Ian wa mapansi ge.
You guy
Yeah.
haiko yeye na mapants.
Yeah.
Yani nilita raya tatu likatoroka.
Tension.
Ile nilitoroka you guy.
Guy jo. Maisha ya msanii ni ngumu.
Lakini wa Rael ni dunga tuki.
Yeah, which is good.
Yeah. Yeah.
Yeah. So wacha tuulize jo hii raya sio ya kawaida. Kwa sababu wajui jo hii raya sio ya kawaida. Hii ni raya isha try different fields.
Yeah.
Yeah.
So hii raya ishaikuwa preacher, si ndio?
Yeah.
Isha of course acting yo, he's still an actor.
Mm.
But ile career moja raya sikumbukage ni hii dude ilikuwa rapper jo. Pia ilikuwa raya yo.
Yeah.
So you guy vile ulikuwa msema yo yo.
Yo, you got. Mm.
Ulikuwa unajihitaji?
Kuna kalwe kukunukia.
Mm.
Yako mtoto rapture bado.
Wa, nilikuwa itwa tu Rapture bado.
Yeah. Yeah.
Eh.
But not the scientist, ndio?
Mm. No, I'm not the scientist.
Yeah.
Kalininukia slum moja inaitwa Korokocho Slums, you guy.
Yeah.
Tulikuwa tumetoka Mathare slums, we are taking our art about ghetto to another ghetto, you guy.
Yeah. Yeah.
So kuna event inafanyikaga Koch. Hii ni event imekuwa ikifanyika kwa hiyo slum for a very long time.
Yeah.
Inaitwa Miss Koch. Mademu wote wale wa super hiyo area. Unajua Koch ni ghetto, one of the ghettos iko na mademu wa supu kuliko ghetto zote.
Yeah, okay.
Because mademu wa Koch ni raya ni mawalalo wa Kenya.
Yeah.
Raya zimetoka Marsabit, Isiolo.
Oh, sikuwa najua.
Koch ni hizo raya.
Oh, okay.
Kuna makochokocho, eh?
Hizo raya zisizo za kawaida.
Zinacheki je. Yeah.
Mwalalo wa miraba minne, you guys.
Yeah.
Hawajakata weight. Ni raya zisizo za kawaida. So wanakuwaga na mamanzi wa supu sana hizo area zao. So hiyo event ya Miss Koch ilikuwa huko because my empress ni wengi huko, you guy.
Yeah.
Sasa tumeenda hapo, you guy, tuko raia nne from the slums of Mathare Valley. You guy, kuna raya moja ambayo iko na slippers, you guy. We are artists.
Yeah.
We are going to do the thing, you guy. Tukaenda hapo hivyo tukapata kuna MC fulani, MC famous sana Islams. Huko Koch, ametoka Koch.
Yeah.
Anaitwa MC Toothbrush.
Yeah, you guys scare you. Yeah.
Guy, ulikuwa unachukua nickname na essential needs.
Yeah, jo. Yeah. The dreams you have in life, you get.
Yeah.
Yeah.
You guy, hii raya ilikuwa na meno za white
Fresh breath.
Yeah.
Yeah, he was
in the ghetto, eh.
Oh.
okay.
Okay.
Si ndio jo?
Okay.
Alikuwa breath of fresh air.
Si raya ndo zilimuita hivyo.
Yeah, jo. Yeah.
Unajua kuna luxury ghetto ukiafford, automatically inakuwa jina yako.
Yeah.
Ka toothpaste you guy. Si familia mingi jo zinaweza buy hiyo toothpaste.
Unatema chakula. Yeah.
Yeah, I think kulikuwa na MC Tish.
Yeah, nasikia hii. Lazima kuwe na MC tissue.
Unasikia?
Yeah.
Ai, ai, ai.
Album inaitwa Ma Ish Don't Stink, eh?
What is
Yeah.
So this raya tumeshaambiwa toothbrush ndio MC, ongeeni na yeye. Unajua si hatuko kwa line up.
Yeah.
Ni kama tu nini wasanii wengi walikuwa wanadu mpaka sasa wasanii wanadu hivyo.
Yeah.
Platform,
Yeah.
Mnatokea tu kwa event alafu mnauliza wapi MC?
eh.
So si tushaambiwa huo jamaa ndo MC. Tushaenda hapo toothbrush ni aje mzee ya. Si ndio the upcoming from Mathare Valley.
Yeah.
You guy, hiyo raia inapata hard time. Tuambie, hey, nyinyi wasanii mmeimba ngoma gani? Alafu tuko na ka CD. Tulikuwa na ka CD you guy.
Ka performance.
Kako na beats you guy.
Mko tayari.
Oh, my instrumentals.
Kamebebwa you guy with care.
Yeah.
Raya moja ninakabeba, raya yenye kunywagi pombe. Si hatuwezi tukakabeba.
MC Handbag.
Yeah. Sikia ati MC handbag. Yeah, Rapture.
Yeah, I'm having fun in this.
Yeah, Rapture. You should not take this kind of disrespect, you guy.
You guy, wacha ajinice tu.
Yeah.
Juu yenyewe lazima tucheke. Juu yenyewe tuliona siku mrefu.
Yeah. Yeah. Mkafika stage.
You guy. Hatukufika.
Yeah.
Tuko backstage.
Yeah.
Backstage ilikuwa tu ni juice. Ghetto style kabisa, juice, biscuit na bread.
Yeah, najuaga. Alafu you guys see juice ile.
Juice, the juice.
Ni ile squash.
Ni ile squash you guy.
Ile squash unajua? Ile waga.
Ile ya kumix.
Squash.
Ile inakuwaga like one cup mnaongeza 1 liter of water.
One jug.
Alafu mpaka unasikia garaya zinabonga juu unajua usipoweka the right amount utaumwa na tumbo juu.
Yes,
Sinajuaga.
Najuaga isikuwe na sukari mingi.
ati sukari ya kampuni.
Yeah. Unaikunywaga hata tang inabaki ikiwa orange you guy.
Okay.
You guy jo ni squash, alafu jo ni mamodel ndio anapewa jo.
Mshakunywaga squash na Britannia.
Na biscuit.
Nyampewi.
Si hatupewi jo. Tuko hapo MC toothbrush ni ai. Maji tu kidogo. Na mama mnataka kula vitu za madem. Si vitu za madem jo mzee.
Ni njaa.
Jo.
So aliwa brush off your design.
We need
Wapi jo?
Skira, tell your brush off. Hey.
Yeah, toothbrush. Okay.
Eh. Eh.
You guy. Tu model ndo tunapanda stage tukishuka jo.
Eh.
Si tuko hapo juu Rael tuambia.
Mm.
Kawaida tu vile ama MC waambia wasanii wote.
Mm.
Ngojeni hapo backstage kidogo. Ndawapatia hata kama ni dakika 10.
Yeah, yeah.
You guy jo, tunatupa. Unajua tulikuwa tunatupa kutupa.
Yeah, yeah. Mm.
Because tulikuwa tumekuja mguu jo.
Mm.
Tunatupa, lakini kitu mzuri ilikuwa hata zile raya ziko hapo bado ni za ghetto.
Mm.
So hakuna ile disrespect ile ati nani ananuka, unajua.
Yeah, yeah. Nyote mnanuka je.
Jo, unajua mkienda mahali pengine kunaweza kuwa na hiyo disrespect hiyo.
Mm. Mm.
Wewe ni nani hao wameingia na harufu wewe jo, you guys, so mnakuwa singled out kama raya za ghetto.
Yeah, yeah, yeah.
So pale
Yeah, you get so ka vile mnyote mnanuka, mko najua just a few minutes katawanukia.
You guys are just getting ready.
Alafu Rapture, cheki. Unajua shida ilikuwa nini? First of all umetoka far. Nyinyi raya za ghetto, mko ready kuperform. Unajua mnajua mkiperform na do nini? Mna deliver the message. Unajua kutoka ghetto lazima ngoma ikuwe na message. Yeah.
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 Raya zote hapo.
So ngoma ilikuwa na message, eh?
Si hata si peke yetu.
Mm.
Raya za coach.
Mm.
Ziko hii mziki ni about makarao. Raya inaanza kurap.
Yeah. Kanga mambanga.
Mambanga.
You guys, chorus ni kanga mambanga.
Kukanga kama banga.
Tunakanga mambanga.
Banga.
Yeah.
You get formation you guy.
Yeah, yeah. Mm.
Zile raya zenye ni lover man.
Yeah, yeah, yeah.
Zile zilikuwa zina try kuwa diamond. Unajua kosa gira hizo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo lineup ya wasanii kuna wale rappers na kuna wale musicians.
Mm. Mm.
Hizo love walikuwa wanatry kuimba, guy ma model jo hawataki kuzisikia because wanajua ni uongo.
Yeah.
Unajua mdosi akisema I love you at least ako na do. Lakini raya imesota ikiambia dem I love you, unajua automatically tu ni uongo.
Yeah, yeah.
Kata.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Wakapiga piga shughuli hapo, tukangojea, tukangojea.
Mm.
Tulipiga shughuli saa zile kuna ka Nikaa shughuli zimeisha you guy.
Yeah, ni ukaingia kwa stage.
Jo you guy. Jo. Sasa ile raya zinakaa nikaa zinataka kuishia home. Tulikuwa na raya moja ilikuwa dude of Nare. Ikakuta MC nini?
Toothbrush.
Toothbrush. Ikaanza kumzushia. Joko unataka tupige shughuli tuambie. Sasa ndio yule raya ikatuambia tuingie. Joko raya zinaishia jo.
Yeah.
Mimi niko hapo jo rap jo. Ni aje msiende kwanza.
Yeah, guy, tuko na message. Hizi ni ngoma zina message yo.
You guy modeling ishaisha.
Yeah.
Kila kitu ishaisha. Miss Coach ashapatikana. Sisi ndio tunaingia stage jo.
Yeah.
You guy tunaingia kumalizia.
Samuel, oh, okay.
Tulipafumia tu tutoi. Huko na raya za kawaida jo.
Oh, lakini nyi mliitwa mchafue stage.
You guys just scared. He's a joy guy like you.
Hiyo raya yangu bado inakuaga.
Yeah.
Anaitwa Pispa. Bado ni msanii. Na hiyo raya ingine inaitwa Hardface.
MC Pispa.
You guy just skia. Skia hizo. Eh. Alafu.
I think ni face ya PH ama.
Yeah, see? And he's still going through it.
He's going through a hard face.
Yeah, jo. Yeah, dude. You ever heard your hard face in album inaitwa sino azi.
Si ya PH, ni ya F.
Sino tunakwambia inafaa kuwa hivyo, alafu album inaitwa Still Going Through It.
Volume 1.
Yeah. New millennium, same ish. You get, yeah.
You guy, that dude is still here. He's still rapping.
Ah.
Yeah.
Naitwa Hardface.
Ah, okay.
Yeah, you guys. Sasa hizi iko ka 40 plus.
Na ka 40 plus.
Na bado John rap tu.
Sini nakwambia ni hard face but
Si zile ngoma alikuwa ameandika akiwa myang ndo bado.
Azi. You got some point. Yeah, Ian. Jina ina change.
Yo.
Yeah? You guys see hard face anymore? Hard life.
Hard
You guys.
Yeah, sema. I think your group inafaa reunion, but yeah, as in, you guys, I think we need to find these people.
Yeah, jo. Na MC Toothbrush, eh? Yeah. Yeah, the reunion.
Pispa, MC Pispa, MC Toothbrush,
Yenyewe sasa tumesikia hizo majina. Pispa, Hardface. You guys jina yako ilikuwa Rapture.
Hardface.
You guys jina yako ilikuwa.
Haikuwa Rapture.
Zi ilikuwa Rapture you guy.
Wewe ulitoa wapi
You guys are lying.
Nikiwa kwa fulani nilikuwa tu hivyo you guy.
Rapture?
You guys are lying, you guy.
You guy nilikuwa hivyo. You guy nilikuwa hivyo you guy. Toothbrush bado yuko. Bado ni MC mpaka wa leo.
Okay.
Bado Miss Coach iko hadi wa leo.
Yeah.
Hiyo inaitwa Hardface bado iko tu.
Yeah. You guy jo.
Ilikuwa ni nickname, unajua nini vile alikuwa boxer, so alikuwa sha sura ilikuwa ishaona the hard
Hardface jo. Oh.
Oh,
Oh, so
life.
okay.
hizi jokes za Ian hizi make around that dude.
Ai, haizi make around that dude you
You guy unajua hizo, hujai notice? Za boxing ama gym.
guy.
Sitaki kumuona sasa.
Yeah? Yeah. Yeah. Raya za boxing ama gym hizo endagana ile like I wish a dude would.
Dude Wood.
Yeah, sure, ni raya tutafuta tu vita. Mza kwa tu natembea, raya imetoka gym, imetoka kufanya, alafu ipitie, buda umeniangalia vibaya kwa nini? Buda unaniangalia kwa like buda sikuwa nakuangalia vibaya jo, buda jo. Buda unajua ni vile tu nina stress jo.
Okay.
So nasema hard face yangu ina kustress buda. Gotta check it.
Inakuwa gani blanda sana. Na tulikuwa tunampeleka, kuna time tulikuwa tunapiga story, nilikwambia vile tulikuwa tunampeleka hii raya kwa ring ya boxer.
Lakini
Ndio hii raya hard face. On wa war you guy, tukamrudisha mpaka mtaa. Ndio this is the dude.
It is a dude.
See, that's why alikuwa rapper because huko kalikuwa kananuka serious.
Kwase
Okay.
Unajua
nataka kusema kwase wala chiki tumeanza tu kucheka mimi na hii yani. Mnani tukuachia episode. Episode iko inaitwa nini jo?
Ni ya Januari.
Kuna episode. Yeah, kuna episode ya Januari tutasetia hiyo card ama nini, end screen. Hiyo ya ilitupatia juu ya best yake boxer.
Tulikuwa tunampeleka mpaka Pumu.
That story was fun.
Unajua hakuna career mbaya kama boxing.
Yeah.
Tulikuwa tunamu-encourage kesho yake kukiwa na game. Jura iko, mimi siendi jo. Unaona ukienda Pumu,
Yeah.
ukienda hiyo area ya Pumu you guy. Walkover zilikuwa mingi. Reko kwa ring. Opponent amekataa jo. Reko amekataa kutoka coach. Refa ako hapo anaita, where is Felix?
Okay.
Rene inuliwa mkono moja juu inarudi na kaji.
Cause hiyo ndio ina make sense. Teki. Boxing ya Kenya ina do, si ndio?
So literally unaenda kupigwa beating for free.
For free.
Igache ikae.
Eh.
Ila imenimada.
Alafu unasikia tena hata zile ziko na do, unasikia promoter aliepa.
Eh, eh.
Unajua afadhali usanii mtu akose kuwa pay mkiperform kuliko boxing. Raia iko na black eye alafu inasikia promoter aonekani.
Hata uli vizuri.
Kikao ni vizuri. Mesha promoter ni kwenda kwambia.
Eh,
Yes.
Ako wapi?
you guy alafu unajua, eh?
Promoter anakuambia promoter alihepa.
You guy alafu unajua kitu moja funny kabisa. Hii raya promoter ilikuwa na promote boxing. Alikuwa anaitwa Don King, kama wale wa majuu.
Oh, na naibia raya.
Na ile raya pia ya majuu unasikia pia ilikuwa inarusha watu hivyo.
Ule watai.
Sasa raya ziko hapo, wapi Don King ameepa? You guy na raya zimevunjwa juu hazioni.
That's the best business. We better.
Yeah, jena ni madizi.
Eh?
Kwani zira zako zote hakukuwa na champion, hakukuwa na msee mmoja at least ule anashinda, ni kutandikwa tu.
Hmm? Hmm? Azizi. You guy walikuwa wanaonwa war mbaya. Juu nakumbuka kuna time kuna raya fulani ilikam, inafanya ati police recruitment. Ati alikuwa ametumwa kuja cheki mabox. Hakuchagua hata mmoja jo. Alisema jo, mabondia wanapigwa sana.
Alafu unajua shida ya boxing ni uzatandikwa uchizi jo.
Eh? Eh?
Yeah. Hata kikara kara amechizi. Enda kiganjo. Kiganjo. Kamemfiatukia kiganjo jo aanze kuwatandika risasi.
Eh?
Don King.
So kwa hivyo hiyo raya ilikuwa rapper na bado ni boxer.
Jo.
Alikuwa na bidii kwa rapping.
Ah, you hard face Joe.
Kalikuwa kananuka. Unaona hiyo ring ya pumu bado iko. Kananukaga jo design nyingine, unapata kuna game kama 8, raya mbili ndo zimetokea. Hizo raya za kuannounce ziko hapo. Where is Felix? Coach anakuja, hey, Felix is not feeling well. Kumbe raya iliogopa. Raya zo katalia ghetto jo, anasema. Alafu unajua bado kuna vile raya waga zinatishiwa. Juu hii raya tulikuwa tunaitishia. Huyo mzee mnaenda kufight naye tumemuona mzee. Ni mbigi jo anakata hiso. Raya iko siendi.
Cause hizi boxing za Kenya au testaje weight wanajua? Cause unajua weight ni important sana.
Ni weight is ni factor.
Yeah.
Ni qualifying, yeah.
So testaje weight?
Sasa hapo kwa weight ndio waga kananuka you guy.
Ila imenimaliza na hiyo story tu. Yeah.
Juu nakumbuka ile hii raya ilienda ikavunjwa, kulikuwa na complain ati hii raya ilikuwa around 43 kama mimi.
Yeah.
But wako the same weight.
Yeah.
So huyu mtu mmoja amemachua, amekomaa, but hii raya ni ndogo, iko in his 20s.
But sasa in
So hii raya inaiona war kama budake. Unaona? Because body weight wako the same kabisa.
But sasa kitu fani majuu umse wa 20 ndio iko na advantage ya mse wa 40. Yeah. Like with proper training mse wa 20 anafaa kuwa more agile, more unajua hivyo kushinda mse wa 40. Yeah, boxing ndo chikiwa wengi retire, wakifika ka 40 wana retire. Yeah, because you can't move like you used to, you get. Yeah, so ira ya 40 ndio iko inatandika raya ya 20.
Raya 40 inatandika. Hii raya ilikuwa na complain nasema hii raya ianguki jo.
So hii na promoter akiwalipa ni do ngapi?
Naipiga blow imesimama.
Ukishapata hii beating ni do ngapi?
Do kidogo sana. Boxing ya Kenya inakuanga do kidogo. Boxing ya Kenya ni worse than futa. Na futa ni mbaya.
Yeah. So unatandikwa unapatiwa?
Boxing ya Kenya ni ilikuwa hiyo time ilikuwa around iko inafika tao. So 8. You guy jo. So 9.
Yeah. Ndio hata itoshi bandage.
I thought Winner alikuwa na poa punch.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah, jo.
Ma punch punch.
Unapatiwa kila mtu anapatiwa punch jo.
The thing is, raya mob sana za boxing waga zina end up kwa jeshi na polisi.
Yeah.
So hizi raya si motivation si do.
Oh.
Motivation ilikuwa ni nichukuliwe kwa jeshi ama nichukuliwe kwa karao.
Yeah, so wajeshi wana kama wanaona umetandikwa kwa huwezi survive. Kazi survive ring.
Huwezi survive.
Ata survive nini? Inaitwa ni kismayo ama inaitwa nini?
Huko Kismai you guy, huwezi toboa.
Yeah.
Huwezi toboa. And then unajua pia diet ya maboksa wa Kenya iko Ni hii food tu tunakulaga, si kama majuu.
Yeah.
Unajua majuu unaonaga jo raya zinakula vizuri, you guy.
Kuna protein vizuri hapo.
Mm. Mm.
Hata reso unaonaga raya zinakula vizuri.
Mm.
Reso haiwezi chezwa Kenya, you guy, juu.
Yeah.
Raya zinakuwa zinavunjika mbavu. Ukiangukiwa vile raya waga inapanda kwa ringi na kuangukia tumbo, you guy.
Mm.
Inapata ikiwa empty unavunjika mbavu.
Yeah.
Diaphragm.
Jo, majuu unarukiwa uko tu sawa. Yeah.
You guy, lakini jo iza kwa nani jo mpaka namwonea huruma.
Yeah, all
Hard face.
Hardface jo.
the best to your group by the way, ita inspire wasee wengi sana.
So Hardface aliacha kubox lakini.
Mm.
Aliacha kubox kabisa.
Mm.
Alichorea kabisa kabisa. Boxing ni risky.
'Cause ile you guy, ile ni beating.
Boxing ni risky.
If there's no money to be made,
Alikuwa na tushow.
Mm.
you just love getting beaten, you get.
Mm.
Unajua hivyo?
Na hiyo ni Fight Club.
Yeah, jo, 'cause utaendaje unitandike? Ni Fight Club, you get.
Eh.
Utanitandika afu nipatie sokobole.
Mm.
Sokobole, you get. Na itabidi nikae hosi 'cause ukipata raya, upate tu raya ilikuwa imeibiwa na Don King.
Mm.
Imekuja pale imekutandika jo, inaona tu Don King jo, you get.
Mm.
Inakutandika bro. You guys, ina inakuwa beat down. Alafu sasa shida ni referee wa Kenya.
Mm.
Unajua States ukiingia tu hivi na blow ya kwanza iland uanze kuwapo lapo wapo.
Mm. Mm. Mm.
Wigo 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 wigo. Hata istopisha.
Eh.
Kenya jara tumekuja kuona vita.
Mm.
Tumekuja kuona vita.
Maliza.
You guy, hata refa mwenyewe
Yeah, jo.
Mm.
Yeah.
anakutolea zile amka wewe ni mwanaume, unashinda usho umeonwa, you guy uko chini, anafaa kucount ndio game, unaona anachorea chorea hataki kucount hadi ndio uamke. Rena katalia chini jo. Imedoze. Rena katalia hapo jo, kocha ko, hey, huwezi rauka,
Ah, you guys ni
I'm not.
buda si rauki jo.
I'm counting on you.
You guys.
You guy, raya zilikuwa zinaanguka juu kuna raya ingine bado alikuwa aitwa Moha. Yeye alikuwa anacheza karate. Yeye alienda Korea akapigwa rounders moja ya sura. Hakuoa tena. Juu unajua karate haina ring. Raya zimechora tu na pen.
Mm.
Hiyo stuff imechorwa tu chini.
Watu wamemsurround.
Alafu analia kocha kukua. Kocha alibaki huko juu anajua hizi raya za Korea ni more fire kwa karate. Sasa hii raya wana fight nayo iko na coach. Coach ako hapo anamwambia cha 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 vile atachapa hiyo raya.
Eh, eh,
Na hii raya iko tu solo, haina coach. Hakuna raya anaitrain hapo.
eh.
Sasa ikiangalia inaona ile raya ina explain tu vile atamuona wo. Na ya Hey guys.
Round us.
Hey, anasema hiyo raya iliruka juu ikazunguka. Alikuwa anaona giza juu. Hey.
So story moja ile ilitokea pia last week ilikuwa story na udem anaitwa Georgina. So Georgina alikuwa na date raya fulani inaitwa Tyler, sindio?
Mm.
Alafu apparently hii raya inaitwa Andrew Kibe ilikuwa imepredict wataachana, unacheki.
Mm.
So kuna story zile Andrew Kibe hujua zile si hatujuagi, kwa si hatufuatiliagi maisha ya raya hivyo. So mi hii raya hata sijui. Ilikuwa nini?
Oh, machachari, machachari.
Machachari. Yeah, ilikuwa machachari.
Yeah, baha machachari.
Hiyo jina alimtenda mbaya you guy.
Yeah. So kitu moja
Eh.
funny ni si wakaachana, apparently waliachana.
Eh.
Alafu sasa udem asha move on to the next dude, alafu ameamua kuweka tattoo yake jo. Alafu imefanya nikafikiria juu ya love ya siku hizi.
Mm.
Love ya siku hizi jo, apart from hiyo ni hizi akina Instagram na nini zimefanya kila mtu anataka tattoo jo.
Mm.
Unacheki? Alafu sasa shida yetu ni back in the days, ilikuwaga nyanyako, you guy.
Mm. Mm.
Nyanyako akidate alikuwa na a very small circle of deiki, you get.
Mm.
Unajua?
Mm.
'Cause kwa ndio apate deiki lazima aende kwa village ingine. 'Cause unapata zile deiki anaishi around ni za relatives, si ndio?
Mm. Mm.
Then anaolewa, anaenda sasa kwa place anaweza pata deiki. Na akienda kwa hizi place anaweza get deiki, unapata kuna vile ile heshima, huu ni bibi ya nani, unacheki.
Mm. Mm.
Na kabla wachane kuna zile rules za ndoa ni kuvumilia. You guys, siku hizi mademu wanapata deiki ni kaa ni mchezo.
You guys, ile the good day kilikuwa inatoka nini you guys? Battlefield.
Yeah.
Eh. Ngoja imalize vita. Kabla ikuje vita na wewe.
Yeah. Siku hizi madem wanatuchange ka ngodha.
Eh.
So dem kutuchange ka ngodha sijakata, times zimechange, sawa.
Mm, mm, mm.
Shida ni kuanza kuandika majina jo.
'Cause before ujue jo kutakuwa na Degwa, Bahati, Njoroge, Odhis.
Mm.
Mwafiko nene.
Eh?
You guy yako unajua iko wapi you guys sasa?
Guys. Yeah, yangu iko wapi?
Eh? You guy, hapa kwa waistline.
Mm.
Guys, sikia jo ira.
Eh.
Kuna kuanga na kale kavali you guy.
Eh.
Sina dem yote akiamka kwa sisi mapaa, but
Yeah.
Eh.
akiamka tu kuna kale kapat kahaga waga ka exposed you guy.
Mm.
Guy naelewa jo.
You guy niko taona na mwafi iko nene, iko like, hey, you guy.
Mm. Mm.
Yes, unacheki hiyo saa ndio shida jo. Hii like I don't think it's a good idea hii kuenda ukiandika majina za watu.
Kuna kondo yako hapa.
Mm.
But sasa nyinyi ndio mniambie, mnaonaje history ya dem kuandika majina za raya?
Hiyo ni heshima you guy.
Mm.
Yeah, the legend himself was there.
Mm. Ah, hiyo ni kitu ya maana. Eh, hiyo ni kitu.
I don't know, tumeniweka wapi?
Mm.
Kwa mkono, sikuwa down hivyo.
You guys, 'cause mi najua vile you guys, mi shida yangu ni hiyo moja.
You guy was deep.
Eh? Shida yangu jo ni moja jo.
Ai.
Niko pale jo nyuma jo.
Mm.
Kwa style ya wagido you guy.
Mm. Mm.
Style ya madogi you guy.
Mm.
Niko pale kama mnyama. Alafu jo nimeona jo red Degwa. You guy, jo, shida Degwa.
Mm. Mm.
Degwa was here, you guy.
Eh.
Mmoja anaanza kujikompea na Degwa, you guy. Na hiyo ni kitu sitaki.
Eh.
Kama kao
Hautaki kujikompea?
Ah, sitaki kujikompea na Degwa.
Ah, sisi sasa tutaanza kutafuta space vile yeye amesema. Eh, itakuwa ni kama cell. Rapture was here you guy. Lazima iandikwe. Kwanza mi akinipiga tattoo, ananipiga mahali penye iko visible kabisa kwa raya za kawaida.
Guy.
Kama hapa kwa kasteki. Napiga rapture ma stitches. Ah, rapture ma inches. Mm. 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 Ama hapa kwa mgongo you guy juu.
Rapture by inches.
Anapiga hapo kwa mgongo juu.
You guy.
Rapture my inches.
And maybe you didn't even go to such lengths. Yeah.
You guy.
Ona ira.
Si ndio je? Eh?
Eh?
Alafu zi shida ni rapture my inches, alafu wana discuss na chali yake, the new boyfriend. Like, so you used to date Rapture my inches. Moja dem anatoa gani? Wasn't even deep like that. You guy.
Drop the S.
Yeah.
Ai, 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 ai.
You guy. You guy sikia tunakosea heshima je. Yeah. Mi na
Rapture inch.
Eh, eh, eh.
so unaweza tattoo jina dem kwa body yako?
Z. Z, Z.
Because mi napenda daughter wangu kabisa na bado siwezi.
Okay, my mom I can. My daughter I can.
Mi funny enough napenda mother, napenda daughter wangu, but I never, mi sijai understand history ya kutattoo majina za watu kwa body yako. Nakupenda. Hata Biblia tunayosoma ilisema thou shall not put tattoos on you.
Yeah. Na siku hizi kama unataka kukumbusha raya ilikuwa inakaa aje, kuna photographs. Unajua kitambo maybe ulikuwa una live to tell a story.
Yeah.
Mambo, hebu inua mkono, hebu inua hii sleeve yangu. Acha niwaambie story ya raya.
Sisi unaweza piga tu picha yenyewe. Ma record a video igen.
Kitu ingine, the reason hata siwezi nipata na tattoo you guy. My fear for needles.
Yeah.
You guy. Ikiunwrapwa tu hivi, alafu wahukuo mpini.
Unaanza kulia.
You guy, that's when you know my feminine name.
Yeah, una change from Thiongo to Wanjiru.
Yes.
Yeah, Ngesh. Yeah, guy kuna hiyo jo. So huyu dem tu ameamua nini? Alafu nakuonyesha vile the new woman is different, eh?
Uh-huh. Yeah.
Because another new woman ni huyu ni dem tulimention pia tukiwa na Ndovu Kuu. Kuna huyu dem anaitwa Shakila. So Shakila, I think if I'm not wrong, yusema yuko like 21 years old, eh? Lakini so uko kitu kama 21 22 you get.
Ako 21.
Lakini zile picha na video asha post za raya zimemtandika juu. Because kulikuwa na hata hii nini earlier this year kulikuwa na story yake na raya fulani ya TZ.
Eh.
Raya ya muscles. Yeah jo. Unajua alitolea hii raya ni gani jo? Alitolea jo siku hisi chochote jo. Hakufeel kitu yote. Hiyo na hiyo sindano yako jo. Raya ina muscles jo. Some model ya TZ.
Ai, jo.
Jo. Model ya TZ imejam, usiniletee madhalau.
Mm.
Madhalau gani? Sio vile R na L waga ni shida kule jo. Kupatia kipenzi cha mamilioni.
Nifiri.
Yeah, jo alichomea hiyo raya.
Ai, ai, ai.
Alafu nikaa TZ. Nikaa hiyo rasa yake imekubalika TZ jo. Because the next time jo ni yeye na lava lava jo.
Mazijo.
Yeah.
Oh, wa TZ tunawaelewa you guy.
Yeah.
Wa TZ tunawaelewa. Unajua mademu wa KTZ bado hawajafika level ya mademu wa Kenya.
Yeah.
Unajua mademu wa Kenya wana do stuff zingine zenye mademu wa TZ bado. Mademu wa TZ bado wako na heshima.
UK madema. Madema TZ ni coastal UK. Wewe ushaiwatch video ya nani jo? Video ya Diamond inaitwa Nasema Nawe. UK kuna scene, kuna part moja.
Haya, wakishaanza kusema haya basi.
UK kuna ile part.
Mananasi yameongezwa bei.
Yeah, you guy kuna ile part moja mungoja. Hauchapa hivi alafu nasema nawe. Kuna udemurukaga juu ana split. You guy unagongesha ile kitu tamu jo kwa sand mpaka musikia go chungu. Unasikia usiue hiyo kitu, usiue hiyo kitu. Utaua paka. Alafu unasema ati you guy unacheza na mademu wa coast bana. Wale ni mademu coastal you guy.
Mimi naonaga mademu wa Kenya. Mademu wa Kenya ni mafiatu.
Azi mademu wa Kenya ni himbo you guy. Wale wengine unapata alifunzwa na nyanyake.
Oh.
Walikaa chini na nyanyake akamwambia ukitaka yeah.
Akafunzwa kunengua.
Sikia hiyo you guy. Ukitaka kulamba mbao unaanza na you guy ametundiwa na nyanyake. Unacheza nini you guy?
Atiame?
Wewe kwa nini unachiki Tanasha alienda nao vile Tanasha nikasupuka alienda huko na kaa kupenya. Kwa kitu Hamisa alikuwa amefanyia jo Simba jo. Hawa Tanasha anakaa mjo.
Oh, Mobeto ni more fire you guy. Au wote na wafollow. Sepetu you guy. Sepetu ni mtu wangu.
Hauna wema na yeye.
Nimetry kuinbox amenilenga but tuko tu na yeye.
Oh, hana wema na wewe.
Hana wema na mimi. Hana wema na mimi. Niko kwa DM you guy.
Ige lakini Rapture, tukue serious jo. Udem alikuwa na date Simba jo. Simba jo. Hii raya ya Mbagala. Ishatoka Mbagala ikafika ile level. You guy bado uko Mbagala. You guy acha
Rapture alikuwa anataka kutenda wema ende zake.
Yeah. Akaambiwa tu wewe enda zako, si lazima utende wewe. So to go back to Shakila.
Ay, ay, ay.
You guy unafilaje juu ya siku hizi dem ndiye anapost raya. Unaona kitambo sisi ndo tulikuwaga like insecure dudes zilikuwaga na hizo. Au dem anaweza fanya jua, anaweza kataa nilikuwa na yeye. Wacha nimpige picha. Kasi sijui kama mnajuaga hii story. Huyu dem anaitwa Nandi. Nandi anakuwaga na raya yake ya TZ inaitwa Bill Nass. Kuna siku jo ishajipost, ilipostigi video jo. Vile alianza ku blow up. Kwa vile alianza ku blow up, nika hii dude ilikuwa insecure, nika ataiacha. Siku jo imepost video jo. Kwa naye kwa kitanda jo inamuingiza nini? Mkono jo kwa ngodha jo ina squeeze ile rasa jo. Kivuruge inavuruga jo you guy.
Inavuruga.
Yeah.
Anaimiminya.
Yeah jo. You guy.
Guy Jona vile Nandi wagajua amemaliza raya.
Yeah jo. Hiyo ilikuwa ile time bado kalikuwa ka slim body girl. You guy. Yeah. Yura lakini amenoki raya. Yeah, cause career wise ye waga haya kushinda iraya. Unacheki. Kuna mpaka jo iraya waga insecure jo. Kuna siku jo lakini saizi ishamari, ilikuwa before imari. Siku jo naandika na perform kwa stage jo. Yeah? Kuja naandika na do kushinda iraya. Alafu if you are a couple hauwezi enda kupatia lover wako do kwa stage. Cause unajua vile performance za TZ do happen. You jua eh? You get a TZ peke yake. Hata UG nilicheki majuzi Oga Obinna, I think alikuwa UG. You guy kule jo ukiperform, wasio kama wanakurushia do kwa stage. So jo kuna ira ya jo inaitwa Bill Nass. Jo ishaenda jo Nandi kako pale jo, ni nini sijakufanyia kivuruge, ishaanza kumpatia do. Dem alikuwa amejaa kwa zina kanika ni do yake jo.
Oh.
Shindo jo unanipatia aje do?
Ya, ana do hiyo raya.
Hii do hainaga do. Hainaga do kama ye. That's number one. Number two, yeah, you get. We Rapture kasa hizi ukawe ni comedian eh? Na unaweza kubali wife wako akuje kwanza kukurushia do.
Ah, zi, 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 zi.
Si anafaa kuacha stage kama imekauka mpaka hizi raya zingine zi feel guilty ziende zi.
Ai, ai.
Ira ilikuwa hapo inarusha. Yeah, you guys cause mimi sidanganyi jo. Ne ningekuwa ka performer TZ jo, ningekuwa na perform jo naitisha super chat. Katikati ya performance iko like nikiona huu ukumbi sioni lolote kwa ukumbi.
Kuna kitu na laki.
Yana. Yeah. Hey, you guys just uko na hiyo. So you get kupostiwa na dem, ukicheki dem ana post raya hivyo.
Sahi at least wacha maboy child wajibambe kidogo.
Wajue pia hao, unajua maboychild tumekuwa worthless for a while, you guy. Ati saa hii hata unaona ukienda place party fulani unaambiwa, ficheni simu kwanza. Hii maneno ya kurecord, tuache.
Yeah.
At least kuna ka pride fulani una take, but also the intentions are not good.
Yeah.
Juu sisi majamaa tukichukua video ni kusifu. Hatutrai kubanish msee. Hata ikileak out ni ile ulikuwa umetumia best yako, you know, akaamua kuileak, but ni ile tuna appreciate.
Yeah. Akaamua kuilik. Yeah.
Lakini hii ingine ni kushushwa daraja, you guy. Vile itatumika ni kubring down.
Yeah.
Yeah. So that's hii tofauti ni hiyo.
So you ukiona vile Lava Lava jo alikuwa amelala jo.
Na unajua na shida ni unajua sisi tukipost, you guy, tunachukua zile sehemu zinafaa zikiwa zinakaa vile zinafaa.
You guy niliona.
You guy, kifaa chako.
Like, ya Lava Lava ilikuwa respectful kwa alichukua tu ipate ya juu. Ni vile jo raha ilikuwa.
Ni alikuwa tu amedoze.
Nasema hizi za kina Samirungu sijui nani.
Yeah.
You guy, vifaa zikae vile zinafaa, you guy.
Oh.
Yani
Hii inaenda kwa jo sehemu nyeti.
yeah bana.
So you guy, ukiona dem anapost wase unaonaje you guy?
You guy jo, hizo ni aibu moja mbaya sana you guy. Juu hizo tabia vile tu umesema zilikuwa tabia za machali. Juu kitambo unajua ulikuwa unapata umekuwa na madem kaa 30 but mmoja tu ndio msupu.
Yeah. Yeah.
So huo msupu ndio unataka raya zijue huyo. Hao wengine je, you guy wako chini ya blanketi jo.
Maviatu.
It is hidden. Hiyo kitabu umeificha.
Yeah.
Lakini sasa siku hizi unapata mamanzi wamekuwa the other way round, anataka ajulikane ako na raya za kawaida because unajua social media vile imekam kudevelop saa hii mademu wako na machali ndio wako na attention online.
Yeah.
Mademu, wacha niseme wenye wameolewa ama wenye relationship zao ziko open. Kama vile umesema Nandy na huyo chali yake. Wema Sepetu niliona pia alikuwa ameweka picha akiwa na raya kitandani, you guy. Ma comments zilikuwa pale mingi.
Yeah. Yeah, Wema pia alidiki hivyo.
Ai, you guy. Hata mimi nilikula moto mbaya. Mbona mweka za kitandani nyie? Niliweka comment. You guy jo. Because hiyo raha iko hapo, hiyo raha iko hapo tu kwa shingo ya Wema, you guy. Hey.
Oh, uko sure iko imemtendea wema hivi.
Jo, imtendei Wema jo. Alafu raha zingine unajua sana sana madem upata attention kutoka kwa maboy. Na wakiona kaa hiyo wanakula moto wako, hii raya ni nini?
Lakini unajua mnasikia vile nikutolea gani? Ah, alichotendea sehemu yangu nyeti ni wema tu.
Ni wema tu.
For some reason master wa TZ wangana wafuatilia sana. Akina Wema.
Si ati for some reason.
You guy ni shida unatrai kumaliza.
Ai.
Si ati for some
Najaribu kumaliza shida you guy. Najaribu wale wenye wako single na wajua. Irene Uwoya hana mtu.
Yeah. Oh, yeah, okay.
Ako single.
Okay. Kwa sasa hii ya Shakila unajua iko inanisumbua juu ya nini? First of all nikisikia age yake, alafu nicheki nika so far ana to keep up, tuna keep up na body count yake. So tunajua hii raya inaitwa Lava Lava, tunajua ile raya ingine ya TZ alikuwa anaenjoy iko na deki ndogo. Alafu I think asiko wrong, I think sijui kaa pia Eric Omondi ashai.
Kuna mnaija fulani last month, I think ni last month.
Yeah, yuko sijui ni Omale ama whatever. So kuna hizi raya zote, but hizi raya pia nashindwa nazo jo. You guy ukiwa na sauti ya Lava Lava, you guy. Pia kuna ngoma ya Lava Lava inaitwa Gundu. Mapenzi yananisonya sonya.
Okay.
Sijui nini inanironya ronya. You guy sijui kuronya ronya ni nini. You guy nikiwa na ile sauti, a certain caliber of woman you guy has to come with that. Hakuna vile jo utakuwa tu kunanika raya zingine alafu jipate kwa kitanda yangu jo, hii itakuwa ngumu jo. Mpaka hizi raya nashindwa. Kwani hazijui uceleb jo? You guy ungekuwa unaweza kuimba, madem ungekuwa unapata ni which type of girls? You guy unajua kuimba you guy.
Unajua kuimba waga inavutia sana madem sababu anaona gani kama yeye ndiye anaambiwa hizo malines.
Yeah. Yeah.
Kiambiwa unanzengua nini? Yes, inambamba you guy.
Yeah.
So lazima unajua huyo dem mwenye unasema anaweza mweka kwa kategoria ya magrupi.
Yeah.
Wale tu waga Wanatokea maybe backstage, wanataka kuonekana amekuwa na hii raya na ajitoe.
Yeah. 'Cause you guy, kumbuka jo kuna udem ukitaka kuja kuimba ni powerful, ira inaitwa Asha kwa inaimba on stage, alafu na ka actress kanaitwa Keke Palmer tukalikuja pale jo kaka sajua, alafu najua Keke Palmer ashamarika kera ya Keke Palmer ilienda online, ukiona tu bibi yako iko ndede kwa stage.
Mm. Mm.
Yeah, you guy, raha ya States ilienda kulia jo. That's power ya singer.
Mm.
So jo Lava Lava jo natandika kitu ile zisi ni raya hata si za kawaida. Mimi najua mwaga old school jo. So nikiona dem amejianika hivyo jo, niko like, yeah, chaikae jo, sijisikii hata
Mm.
Hiyo sijisikii hicho.
kidogo jo. 'Cause you guys unakumbuka kitu kitambo kabla Instagram tukunakaga hivi. Kwa sasa madem wale tunajua wasupu collectively walikuwa madem tunaona kwa TV jo, siku za kina Janet Mbugua, Esther Runga, you guy, even Ann Kiguta, Lilian Muli, you guy alikuwaga unacheki dem ko na ujui history yake.
Mm. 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 Namde.
Siku hizi just siku hizi jo ni 1 minute ameposti raya, alafu unajua anaichukua ni kama ni pride, yuko proud, yuko like guy pale juu uko like, sitaki kukua, you guy.
Mm. Mm. Next.
Ameharibu. Unajua madem, unajua dem once amesha post raya online akiwa nayo, amepoteza kama 20% ya raya za kawaida.
Yeah, jo. Yeah, stock. Yeah.
Juu kuna raya mob zile waga zinasema as long as huyu dem amedoze na hii raya, siwezi dhubutu.
Mm. Mm.
Yeah.
Hiyo ni kitu tu wanaume wanakuanga nayo.
Ju dem jamaa anafaa onyeshe mileage, dem anafaa fiche mileage.
Yeah.
Yeah. I think it's simple design.
You guy, kuna hii ngoma jo, sijui kama mshaionaga jo.
Eh.
Kuna ngoma fulani ya TZ ya ni Mbosso na Lava Lava.
Mm.
Alafu na dem fulani Lava Lava, yani ni Mbosso mfanyaga hivi kwa chest. So dem waga nikaa anacheza Mbosso na Lava Lava.
Mm.
Huyo dem ndo waga like in the center of the love triangle.
Mm.
Dem waga ni kitu you guy.
Mm.
Ushawatch music video, ile music video mtu watch kwa unalenga.
Yeah.
Utaki one, you guy, utaki onekane.
Utaki uhuni. Unapunguza ute.
Iraya, you guys cheki.
Mm.
Imetoka hapo imekuja Nairobi jo, niko like zi jo, zi.
Mm. Mm.
Yani huyu. Alafu kuna kengine jo, kengine ushaikonaga kale kanini, hii ngoma pia bado tu ya TZ jo. Ile ni raya inaitwa ile ngoma wanza na kukohoa
Mm.
Mario na Harmonize.
Oh yeah.
Naogopa. Ushaona kale ka Slim Body Girl.
Ka slim body girl. Eh.
Kera imetokaje Kenya imekuja huku jo kutafuta hii.
Eh,
Hii raya jo
Alafu
ai, ai.
iliniangusha.
unajua mademu wa TZ natural ni wa super.
Ati natural kwenda huko.
You guy natural.
Zan mavixen.
Eh.
Maviatu fuichwa kila pahali. Huko kila time kabla internet kuna jua mademo wote wa States ni wasupu. You get on hiyo time jo.
Mm.
Yeah, jo alafu jo internet ikakuja jo kuna US kuna viatu jo you guy.
Mm.
Kuna watu na viatu.
Kuna wenye wako
Kila country kuna tu viatu.
Oh, you guy unajamua enda pale kwa Nandi.
Mm.
Kama sasa juzi, ni juzi ama ni leo. Niko rada.
Mm.
Okay.
Ameweka picha na hiyo raya yako.
Yeah, ni waifu wa mtu jo.
Asi ameweka picha hapo na my husband. Ameweka tu caption my husband.
Yeah.
Sasa wale mademu wako hapo hivyo chini. Wote wako tu sawa. Wote wako tu sawa.
Comments au comment?
Ah, zi, hiyo raya inakaa ni raya manofaya. Kwa Nandi mwaga nimecheza chini mbaya.
Kwa wema.
Kwa Nandi mwa nimecheza chini mbaya.
Kwa wema.
Vile tu umesema hiyo raya inakaa inaweza kuta mtu kwa hao. Waona Nairobi mbali?
Yeah.
Waona Nairobi mbali wewe? Niko hapo, siko Nairobi, niko Nandi.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.